Eh?
Ngoja. Wacha kwanza tuone venye wanafanya.
Wanaongea.
Hii watu wako na communication yao pale.
Si ndio?
Anawashuku sana. Si mzee ni ile inafanyia mama ya Malindi kazi.
Sina kwambia papa yake si anafanyia. Huyu ni papa ya ule nini?
Hiyo mama ya Malindi.
Yeah.
Ah. Hiyo ni tajiri pia yeye.
Usione hivyo anakaa kama amepigwa na shida.
Na unaona ni kama kamzae hivi.
Si ndio?
Eh? Kwanza huyu anaweza iba wengi sana. Unajua anajifanya kama mzee mzee. Eh?
Wacha waende, wacha waende.
Na kabla hawajaenda sana, inabidi niwafuate.
Ah, sasa tuchukue basi.
Wacha nibebe mic. Niende nikiwa record.
Eh?
Sawa.
Sasa mimi nisiende mimi.
Twende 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 hivyo tu.
Eh? Kuna mahali tutajificha.
Twende nikiwakaribia.
Eh.
Nikikaribia hawa, nyinyi ndawaonyesha mahali mtajificha.
Oh.
Isikuwe kuna group ingine inawafuata. Juu ndio kama kuna group ingine inawafuata, ingine DCI afuate na ingine wewe ufuate. Eh? Hapa lazima tutafute Chisaka sisi wote.
Chisaka lazima apatikane.
Chisaka lazima apatikane. Hata hiyo mzigo yangu itasaulika.
Eh, shika. Nenda. Nzuri nime nini? Amechunga wasikuwaone.
Fuata hiyo, fuata.
Unajua huyu jamaa ni mjanja. Huyu.
Sasa akiwa mjanja, hata sisi ni wajanja.
Mimi nibaki.
Eh?
Kuja kuja tu.
Eh, kuja. Nitakuonyesha mahali utajiseti eh? IBRAH, ingia pale.
Eh?
Ingia pale.
Ingia hapa.
Ingia hapo. Juu ya wakitoka huku au unatualert. Eh? Sawa? Na wewe jiseti pale.
Na mimi wewe enda, niko hapa.
Eh? Ndio wasikuje namna hii.
Niko hapa. Wewe enda njooni.
Sawa. Mimi nitaenda hivi. Juu mzee inanijua mimi. Acha nikuonyeshe. Eh, baba.
Sasa
Hey.
ile biashara yetu
Hai, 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 hai.
Sasa
Eh.
si nilikuwa nimekupatia mzigo. Ile mwili kwani hujafika?
Eh.
Wewe ndio nilikupatia ama wewe tena ndio unaniuliza maswali bana?
Mzee.
Mimi ni bosi wako tena unajua unaniuliza maswali.
Yeye nakubalia ni bosi wangu. Wewe ni bosi wangu.
Sasa ni ule mwili ulipeleka namna.
Eh.
Oh. Ah,
Ah, endelea, endelea, endelea baba, endelea, endelea.
huyo salama, sasa tuko salama kabisa.
Salama sana. Eh, salama. Mko salama?
Kabisa kabisa.
Ehe. Habari ya mama?
We, si ni mzuri?
Eh.
Mama anapoa na barizi.
Habari ya Malindi?
Unajua kwanza Malindi? Si Malindi nilikwambia alienda Taki.
Ehe. Eh.
Hata hajawahi rudi.
Ehe.
Unajua kuna ile mambo ilileta shida kidogo, lakini tukasema kwamba kwanza apotee.
Ehe. Eh.
Environment je, akuje kama ako mwingi.
Mhm. Mwingine
Sasa wakikuja watajua si yule wa kawaida.
wa kawaida.
Wakaida. So nilikuwa naongea na huyu jamaa.
Ehe.
Huyu jamaa unajua huyu kijana tena. Sijui ni kama ni confusion, sijui kama ni nini.
Ehe. Ehe.
Kwani
Mzee, kwani na huyu ni nani huyu?
huyu huyu najua huyu ni tunamuelewa.
Huyu ni nani? Eh? Bosi wangu, unajua kuna mambo mengi unanificha sana.
No, unajua mambo mengi.
Jamaa huyu ni nani huyu sasa?
Sikiliza, mambo mengi hatuongeangi hapa. Unajua there's a secretive things ambayo inatakikana wakati tunapoongea iwe mahali ambapo si kuongea tu ukiniuliza huyu ni nani nakwambia ni fulani, huyu ni nani ni fulani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ah, no, lazima atumia hapa kwa sababu ujue siku hizi mambo ni teknolojia imekuwa hali ya juu.
Eh. Mhm. Ni ngumu. Imekuja.
Sasa huyu ile mwili nilikupea, kwani iliendaje? Umefikisha mahali? Unajua ilikuwa ifike mahali nataka haraka na sijapata ripoti kama imefika.
Hiyo mwili ni kama ishafika. Juu kabla nifika hapa nilikuwa nishaipandisha ndege.
Okay.
Sasa hizi inaelekea.
Inaelekea. Na kwani unaweza safirisha kitu bila kunipigia uniambie ile mwili ulinipa iko sasa nimefikisha point 1, nimepeleka point 2, saa hii iko point 3, saa hii sasa iko kwa point 4 inaelekea.
Sasa
Sasa wewe unaweza tu kufanya vitu ukiwa tu umenyamaza tu alafu unanikuja kuniambia iko kwa ndege inaenda.
Sasa unajua
Nitakumbuka, nitafikiri, nitaona.
Kama wewe ni mdozi wangu, lazima venye umeniambia vile tuliachana na tuliagana ukiniambia nijipange.
Yeah. Sikiliza, mimi nilikufunza kazi.
Nataka mzigo ifike. Eh.
Nilikufunza kazi. Nilikufunza kazi. Nilikwambia any destination, mahali chochote kinaendelea, lazima unieleze. Sasa wewe kama nilikupatia mzigo from point A, mwili hii mwili uwefike mahali nataka. Wewe saa hiyo kutoka point A, saa hiyo unakuja kuniambia mwili iko kwa ndege. Naweza kukuamini wewe kweli?
Sasa unajua kwa Sasa na nilijua juu ile kuna ile imani uliko nayo ndani yangu, ile trust tuko nayo mimi na wewe.
Hizi stage zingine iliendaje?
Unajua tumefanya biashara siku nyingi sana. Eh? Na siwezi taka nikosee mdozi wangu. So nikajua juu siku ya leo tungekuwa tupatane. Eh? Nitakuja tu kukueleza in person hiyo mzigo nimeiweka kwa ndege inaelekea penye tulikuwa ifike.
Na ripoti ya wale ambao unapeleka ambapo inafaa ifike. Uliwaambia nao wanipigie waniambie mwili imeshaingia kwa ndege?
Already nilikuwa nisha communicate na wao, nikawaambia venye mzigo nishaiweka kwa ndege. Make sure that mzee anapata ripoti.
Mimi sijapata ripoti mpaka sasa, ndio sababu nakuuliza. Sijapata ripoti, ndio sababu nakuuliza. Kwani naweza kuuliza kitu ile nimepata ripoti kita kweli?
Sasa inamaanisha hawa watu wangu wenye kwa ground huko they are incompetent. Tunajaribu sana. Ni wanajaribu kuwanyorosha wakuwe kwa njia sambamba.
Sasa Umeingia katika mtego wangu. Mtego wangu ni kwamba unatumana kazi inafanywa na watu wengine bila wewe kufanya inspection.
Inspection in fact nilikuwa nishafanya inspection, Mr. Boss.
Kwa sababu unasema wale watu wanafanya kazi chini yako. Kwani wakati wanafanya wewe hauko karibu na hao?
Sasa chini Niko karibu na wao. Na ndio maana
Naanza kukushuku kidogo.
Ndio maana nimefika hapa nikueleze kinagaubaga. Mzigo nishauweka kwenye ndege, ndio unaelekea huo mwili. Sasa unaelekea. Ni vile nimefika hapa nikwambia in person that hiyo mzigo already tunasafirisha. Na wale customers wako tutawafail. Sawa?
Unajua hii kazi yetu ni kazi very delicate.
Na very Very dangerous.
Na ni very dangerous. Kwa sababu watu wengi, wafanyikazi wangu wengi wameenda kaburi kwa ajili ya hii shughuli.
Na hiyo ni kweli.
Na sitaki wewe pia uingie katika hiyo mtego. Kwa sababu unaona hii kazi unaanza kufanya ni kama umeanza kulegea. Na ujue hawa watu wako kama ile magnet.
Wanajaribu kunivuta, kuvuta
Yani tu wanaenda ni kama zile umbwa zinaitwangwa sijui zile za ng'ambo zinanusanusanga, yani Yani wakisnipa zikifikiri pahali umepita wananusa tu, wanajua huyu amepita hapa.
Sniffers.
Ukipita huko wanajua huyu amepita hapa. Utajikuta tu mdomo ndio hiyo imekugonga. Na ndio najaribu kukwambia be very careful.
I'm very careful.
Na wakati hii kazi unajua hii miaka mimi nimefanya. Unafikiria unaweza fikisha hii umri nimefanya kana hii kazi na mimi vile nimefanya?
Hii kazi najua umeifanya kwa muda mrefu.
Wewe ni kijana ubaya, nyinyi wenu mnatakanga tu sijima vitu nzuri nzuri, sijui kuvaa. Unaona sisi tunavaa mashagishago, nafikiria sisi hatuna masuti. Na tunatembeanga tukiwa tunajua vile tunajipa.
Unajua nyinyi mko na masuti.
Hata mtu akikususpect anasema, ah, kale kamzee kamechapa.
Hiyo nani ukweli mzee?
Mzee, nakupenda juu ni mjanja. Ni mjanja sana.
Kale kamzee kamechapa.
Mzee ni mjanja.
Angalia vile kanatembea.
Ah, kamzee ako juu chochote.
Unajua maisha kama
kitu.
Ah, na mimi nimevaa kikabuti tu.
Si unaona? Na hata huyu alini siku ingine tulikutana naye. Unajua mimi nilikuwa naona wacha nika we mzee unaji expose. Hiyo sura yako inaonekana itaenda kuchongwa. Utafatwa. Utaona moto. So hata sasa unaona hata mimi navaa Marvin. Hata mimi sijulika. Unaona vile yeye amevaa. Watu huwezi jua ni mrembo, huwezi jua ni mama, huwezi jua ni nani. Wewe unaona jua.
Ujanja nayo.
Lakini kwa vijana hawa ukijaribu kuelezea kitu
Kijana, wewe.
Mlijuana mapema na huyo mzee.
Kama mjanja.
Na huyo mzee alinifundisha kazi akaniambia aje.
Mjanja.
Unaona mzee aliniambia aje? Unaona ukitokea kwa mazingira kama haya.
Wacha nipumzike hapa kidogo. Ai, nasikia mwili imechoka kidogo, nimetembea.
Ukipitia Kupitia pitia huku huku hivi. Ati usikae ati kama uko chwara chwara sana. Jaribu unakaa smart.
Kama kofia kama ni lebo, vaa lebo. Ndio ukitokea hivi watu wasione ati huyu ni chwara chwara hana kitu. Sasa hivyo ndio tutanyorosha biashara yetu zizidi kuendelea.
Unaona kuna kijana mwingine nilifundisha kazi Nairobi. Huyo hata huyo ungeweza kumjua. Anatembea mpaka na zile Raptors. Zile viatu tu kiangalia unasema na huyu kweli mtu ako na kitu anafanya huyu. Amevaa ka t-shirt kingine hata kaonekani ni kauzee, ni mpya. Hapana, lakini alikuwa anafanya kazi perfect. Lakini tu bahati mbaya mwenzake ndiye alimuuza. Sijui walifanya deal akakosa sijui kumfanyia vizuri. Nasikia walifurutana wakafurutana wale wanafanyanga kazi nao.
Ndio ubaya vijana sasa
Vijana wako haraka. Wako haraka sana. Ukijaribu kuambia endeni, asema nyinyi ni maanalog. Si nyinyi hamjui kitu. Wacha sisi ndio tumejua. Sisi ndio tunajua, sisi ni digital.
Unajua vijana wanajikosea. Wanaona sisi wazee, wanaona sisi tunaruka mpaka uzee.
Haya.
Asemanga tuondolee uzee baba.
Tuondolee uchafu, maana semanga tuondolee uchafu kwa barabara.
Tuondolee uchafu, fagia uchafu kwa barabara.
Fagia uchafu kwa barabara, sisi tu ndio tuna.
Na mzee unaona uko na huyu madamu na ni bei
Huyu.
Mpaka amevaa macho ile. Naona wewe mzee ni kama unajua kuchagua hizi vitu. Ulipata wapi huyu madamu smart hivi?
Bwana, watu
Unajua kuweka ile wazungu ile.
Tunafanya kazi bwana na watu wako intelligent.
Very intelligent, I can see.
Ndio unasikia nakwambia, ukiona mahali tumefika hapa si kwa sababu ati ni kwa sababu ya elimu, ni hekima ya kiakili ya kuzaliwa.
Nitakufundisha.
Na tena unaweza kutuona tukiwa hivi, saa ingine unatuona tukiwa tofauti. Tunatembea na jinsia mbili, si jinsia ya kike na kiume, katika ile mazingaombwe yetu ya wazee.
Ile mazingaombwe.
Tunajipanga, si ati kuenda hivyo.
Haya, si unasikia amesema tumenifunza kazi. So mimi nanyenyekea tu pole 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 hivi. Kumbe ana maneno huyu.
Unaona? Wewe ukiona hii koti yangu ni ya sai, ni koti ambayo imetengenezwa.
Hii unajua ilitengenezwa na pesa mingi hii sana.
Na tena imepikwa.
Imepikwa lakini imetengenezwa na pesa mingi sana.
Sasa ukiona unaona hiki mzee nacho.
Alikinagaa chwara chwara.
Lakini kazi Hapa tuko na something in the
wapi?
Unyorosha.
Si wewe pesa zile tuko nazo. Nakumbuka siku ile nyingine tukirushiwa 7 million. Kwa kazi moja tu, na si hiyo tu. Ile mzigo nilikuwa nimekupatia. By the way madam, nilitaka ujue kitu fulani ambapo huyo kijana tulikuwa na mzigo tulimpatia mwili.
Unajua nimepata mkiongea tu.
Mwili tulikuwa tumesema ifike destination ilikuwa last week. Leo hii niwe nimepata simu. Sasa sijapata simu. Na kijana nikimwambia, nikimuuliza saa hii, ati ananiambia mwili iko kwa ndege.
Hii mwili ilikuwa inaenda kutupwa, ni mwili imekufa ama iko hai?
Sasa Wewe unaona biashara yetu inatupanga vitu wewe? Wewe unatupanga yako?
Hapana. Situpangi.
Si juzi wewe wakati nini ulichukua mizigo zetu? Sasa ulikuwa unatupa?
Hapana.
Sasa huyu tulimpatia kazi ya mwili. Nikamwambia kwamba huu mwili ausafirishe mpaka destination B. Kutoka point A. Sasa mimi najua kazi inaendelea. Sasa namuuliza, ufikirie last week. Unataka kuniambia kweli hata wewe hapo huwezi kuwa na shauku hapo? Mpaka saa hii sijapata ripoti mahali inaenda.
Kutoka last week.
Kutoka last week.
Saturday. Ama Friday.
Kitu kama Saturday, Friday hivi usiku usiku ndio shughuli zilifanyika. Na nikamuita, nikamwambia sasa kazi ni ya Mimi vitu zote nimefanya, shughuli zote nimefanya,
Ni yake.
Na huyu kama ni mdosi wangu.
kazi ni kupeleka pesa ifanye nini? Ndio sasa nimlipe shughuli zake.
Na huyu ni mdozi wangu.
Unaona?
Unajua nimekuwa na hitilafu na simu. Simu yangu imekuwa ikileta shida sana. Na nimekuwa na mambo mengi sana yanashughulikia.
Lakini mwili ulisafirisha. Ulifanyia mzee kazi. Mwili ulisafirisha?
Hata nimemwambia mwili saizi iko kwa ndege inaelekea. So kuna mtu alinipiga risasi. Sasa sikuwa nataka mzee ajue.
Ai, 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 ai.
Kuna mtu alikuwa amenipiga risasi. Sasa nilikuwa kwa shughuli zangu tu hapa.
Nilikwambiaje? Si nilikwambia vijana bado hawajui kazi yao. Unapigwa risasi ukiolela olela tu kama kuku, kama ile kuku inarushiwa mahindi tu Na sisi hata risasi moja
Na sisi tumezeeka kwa hii biashara. Tumezeeka kwa hii biashara, unajua hivyo.
Najua mmeshazeeka. Na ndio maana naona nawafuata kwa hizi nyayo zenu.
Alafu mnajifanya ati nyinyi ni werevu kuliko sisi.
Sasa mwili imefikaje? Hebu tuelezee bwana, mwili ikoje bwana? Mimi nangojea pesa bwana.
Mwili iko kwa ndege mzee.
Ai, mzee, na simu yako?
Usijali. Usikasirike.
Labda ni hiyo mwili.
Mwili iko kwa ndege.
Ngoja, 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 ngoja nisikie. Ngoja kidogo. Nasikia Na wewe uko na masikio kali haki na mimi si hata sikukuwa nafikiria. Na wewe unasikiaje?
Masikio yangu ni safi.
Ai,
Unajua kuosha masikio.
Sana.
Unajua tu unajua kuosha masikio.
Ngoja kidogo.
Unaona sijui mzee alipata jana
Na watu wanapiganga tu wanabipa ati wewe wapigie. Hao watu wako na nini?
Au unasemanga tu mama ndio unaweza angukia.
Eh, lakini mzee alipata wapi aka mrembo hivi?
Hebu nipatieni basi nafasi kidogo. Niongee kidogo hapa na huyu mteja.
Haya, ongea naye.
Nione vile tutafanya.
Eh, eh, poa.
Niaje? Oh, you are very beautiful.
Sasa nauliza.
You are very beautiful. Naona pesa ameenda. Sasa si ni chance.
Haya.
Eh?
Ukweli.
Sasa naona mambo si mabaya.
Eh? Eh.
Otherwise nataka nikujue.
Poa, nauliza hivi. Haya, ulimaliza hiyo destination?
Umejuana aje na huyu mzee?
Eh?
Huyu mzee umejuana naye?
Tunafanya biashara na yeye.
Eh?
Tunafanya biashara na yeye.
Eh.
Mm.
Biashara gani?
Hiyo hiyo tu yenye alikuwa amekupea.
Ati hiyo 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 tu.
Eh?
Mimi sielewi. Ati hiyo hiyo tu.
Hata mimi naomba nitakuiba na wala nitakuiba hata mimi unifanyie kazi.
Ati uniibe.
Eh.
Ati uniibe. Ah, hiyo mambo yeye na mzee mimi sitaki kuingilia.
Ah?
Sitaki nikosane na mzee.
Kwani utaki huwezi furahia ukiibiwa na mrembo wewe?
Ah, mrembo.
Eh.
Mrembo tunafanya shughuli zingine si za kuniiba.
Madam, si sasa nakwambia mambo inaendelea vizuri. Kazi tumepata ingine. Lakini kijana, si leo utakula unono. Oda imekuja. Oda imekuja. Unaona hii customer amenipigia saa hii. Uko na mzigo inatakikana saa hii.
Ah, si hata mimi niko kwa deal.
Kwani tunaongea tukiwa wangapi hapa?
Eh, watatu.
Sasa kwani unafikiria hata kama nyama imeanguka hapa wewe hautakula kadogo?
Mimi nitakula
Sipo kule kidogo. Kwa hivyo sasa wewe hapana, hii ni mzigo mpya inatakikana, si ile mimi sijasikia ripoti, ngoja tungoje jioni.
Sasa unaona mzigo umefika. Sasa lakini ile silifika.
Kama itafika tutajua. Wacha niende nishughulikie kwanza hii mzigo mpya. Ndio sasa tujue vile Na wewe sijui mpango wako tutafanyaje?
Itaenda.
Unajua saa ingine unanipotea, saa ingine nakuona, saa ingine unakuja unapotea.
Ni kazi kazi tu ndio imekuwa tu hivi hivi.
Lakini sio shida.
Eh, tuko pamoja baba.
Tuko pamoja, tumeshikana.
Tumeshikana.
Ama kwamba unanipiga tu njere, unanipiga tu mdomo.
Together. Pamoja.
Ah, mama.
Kuna mama smart kuliko mimi.
Ah, kijana, kwanza shughulika na yeye kidogo. Kidogo kwanza nishughulikie hii shughuli kidogo.
Nafikiri hata kijana Mzee.
Nipiga pige huko kule Nairobi, nipige kule kwengine.
Kijana hata kuna ingine deal naweza fanya na yeye kabla urudi.
Unaweza fanya ingine. Unaona kazi zinaanza kupatikana. Sasa wewe ngoja niende nishughulikie hii shughuli kwanza. Ndio sasa ndio tuone vile tutafanya.
Sawa.
Kazi inakuja. Kazi inakuja.
Ah, kwa heri, kwa heri. Tutaongea.
Sawa, sawa, sawa.
Mambo ziko sawa kwa ground.
Sawa sawa.
Ah, boy boy.
Boy boy. Niambie. Mwili ulisafirisha?
Mwili nishasafirisha nishaweka kwa ndege. Nikufika umefika huko. Unaona mzee sasa anafurahia sana.
Hii mwili mlipeleka ilikuwa inaenda mbali sana.
Eh?
Mlipeleka mbali.
Mwili sinaenda. Kile ile kitu chochote kinapanda ndege. Wewe jua si haiendi hapa Kenya ama Ethiopia ama Uganda ama sijui TZ.
Okay.
Ni kwenda huko kwa walami. Eh.
Ilikuwa hai ama?
Hmm?
Ilikuwa uhai?
Kwani lazima ujue mambo ya uhai na nini?
Si ndio?
Sasa ujue tu ni mwili.
Oh.
Eh.
Okay.
Eh.
Sasa mimi naona hivi.
Sasa unaonaje?
Kuna biashara nataka tufanye na wewe.
Biashara gani tena? Unataka kuniingiza kwa biashara zako na mimi hatujajuana sana.
Ah, mimi ni kama tu ukiwa na mzee.
Ah ah, unajua mzee tumetoka naye mbali sana.
Aha.
Yeye ndiye amenifunza kazi.
Sasa kijana, lala chini haraka. Chini. Down.
Mbona why are you pointing down?
Chini. Chini haraka. Chini haraka.
Sawa, nimesalimu amri, nimesalimu amri.
Chini haraka.
Nimesalimu amri.
Chini.
Nimesalimu amri.
Unafikiria mimi ni chief?
Eh?
Chief alikupiga risasi, si ndio?
Ah?
Haukukufa.
Tafadhali nisamehe.
Eh?
Tafadhali nisamehe. Ndio. Tafadhali nisamehe.
Eh.
Tafadhali nisamehe.
Nikusamehe nini?
Eh, nisamehe, nisamehe.
Nataka niende na wewe, utaniambia hiyo ni mwili gani?
Tafadhali nisamehe.
Na mtaniambia chisaka mahali huko. Umesikia? Eh? IBRAH.
Tafadhali madam. Nisamehe.
Funga funga hii kitu. Kamata hapa.
Nisamehe, nisamehe. Nisamehe, nisamehe.
Nakusamehe nini? Mimi nakupiga. Mimi sikupigi ya kifua.
Ah.
Mimi sipigi ya kifua. Mimi natoboa akili na hii.
Mbona usipige kifua?
Sawa.
Mbona usinipiga kifua?
Kifua sipigi napiga.